Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu mtazamaji, karibu tena katika tanbihi yetu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika tanbihi yetu ya leo, ambapo tumefikia mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, tungependa kukumbushana juu ya Eid, siku ya Eid. Tunajua mojawapo ya Eid mbili ambazo tunazisherehekea katika mwaka wa Kiislamu ni Eid al-Fitri na Eid al-Adha. Eid al-Adha kama tunavyojua inakuja baada ya wakati wa ibada ya Haji. Eid al-Fitr inakuja mwisho wa ibada ya saum. Kwa hivyo utaona Eid zote mbili zinakuja mwisho, zinaambatana na nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Eid al-Adha imeambatanishwa na ibada au nguzo ya Haji. Eidul Fitr imeambatanishwa na ibada au nguzo ya saum. Ni siku ambayo ni ya furaha, ni siku ambayo tunasherehekea kukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, na imeitwa Eidul Fitr kwa sababu ni siku ambayo inajikariri, inakuja kila mwaka wakati wa kufungua kutoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambapo Waislamu wamefunga siku 30 au siku 29. Lakini kabla ya kuingia na kuzungumzia juu ya siku ya Eid, ningependa tu tukumbushane bishara ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliitoa kwa wenye kufunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, lisaimi farhatani, kwa mwenye kufunga ana furaha mara mbili. Farhatun inda fitrihi, furaha wakati wa kufungua, wa farhatun inda liqai rabbihi, na furaha siku ya kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kulipwa ujira wake. Sasa turudi hapa katika farhatun inda fitri, wakati wa kufungua. Naweza kuwa ni kule kufungua kila siku, na bila shaka kila mmoja wetu anajua wakati wa kufungua mwisho wa siku huwa ni wakati wa furaha. Na pia hii fitri ni siku ya Eid, ni siku ya furaha kwa yule ambaye Mwenyezi Mungu amempa taufik akaweza kutekeleza ibada ya saum mwezi mzima, siku 30 ama siku 29, basi ni siku ya furaha. Kwa hivyo Eid ni siku ya furaha tunapofurahia kukamilisha ibada hii ya Eid. Na furaha kubwa ni siku ya kukutana na Mola wetu, ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatulipa ujira wa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nakumbuka ndugu yangu, tulikumbushana katika mwezi wa Ramadhani kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema saum ni yake, as-saum li wa ana ajzi bih, saum ni yangu na mimi ndiye nitakayelipa. Hayo malipo bila shaka, kwa vile yametoka kwa mtukufu aliye mkubwa zaidi, Malikil Muluk, bila shaka malipo yatakuwa ni makubwa na itakuwa ni siku ya furaha. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kupata hizi furaha mbili, furaha siku ya kufungua, siku ya Eid, na tupate furaha siku ya kukutana na Mwenyezi Mungu atakapotulipa malipo yetu na kutuingiza peponi kupitia katika mlango mahsus aliowekea wenye kufunga, Babu Rayyan, Ar-Rayyan, mlango mahsusi watakaoingilia kwenda peponi wale waliofunga. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni miongoni mwao. Tanbihi yangu ya leo ni kuwa mwezi mzima, ndugu yangu Muislamu, nataka kukukumbusha kuwa, na ninajikumbusha nafsi yangu, mwezi mzima umejizuia mambo ambayo ni mubah kwa sababu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Umejizuia chakula chako cha halali, kinywaji chako cha halali, kinywaji chako cha halali kwa sababu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Starehe yako ya halali umejizuia, uhusiano baina yako na mke wako, mke na mume, kwa sababu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umesimama usiku ili kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, umesoma Qur'ani, umejizuia kusengenya kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Mwezi mzima umefanya bidii hiyo. Tanbih na kukumbusha, na najikumbusha, usije ukaharibu thawabu zote ulizochuma katika mwezi mzima wa Ramadhani kwa siku hii moja, siku ya Eid, kwa kusherehekea kwa njia ambayo inamuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumbuka, Muislamu ni Muislamu katika hali zote. Katika hali ya furaha ni Muislamu. Fanya furaha yako ndani ya mipaka iliyowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tungependa kutoa tanbihi hii kwa sababu kuna baadhi ya watu pale mwezi wa Shawwal wale unapoandama tu, basi utaona kweli shetani amefunguliwa. Utaona pale pale watu wanaandaa sherehe za kufurahia Eidul Fitri kwa njia ambazo ni haramu. Labda mtu alijizuia uraibu mwezi mzima, uraibu ambao ni haramu. Ikifika tu siku ya Eid anarudi kwenye uraibu kama ule aliyokuwa akifanya kitu cha haramu. Ndugu yangu Muislamu, huoni ni kama kuwa ile saumu yako na ibada zako za mwezi mzima wa Ramadhani hazikuwa na manufaa yoyote ikiwa ile siku ya Eid utarudi kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo tungependa kukumbushana, siku ya Eid ni siku ya furaha, ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa kufurahia na kumshukuru yeye kwa kutuwezesha kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Siku ya Eid sio siku ya kumwasi Mwenyezi Mungu na kuharibu yale yote ambayo tumeyafanya mwezi mzima. Kwa hivyo tunawatakia Waislamu wote insha Allah Mwenyezi Mungu atufikishe mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani vizuri, na atupe taufiki tuweze kusherehekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kusherehekea Eidul Fitri ndani ya mipaka ya Mwenyezi Mungu, tusikiuke mipaka ya Mwenyezi Mungu, na atujalie ni wenye kufurahi siku ya Eid kama alivyoahidi Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pia furaha kubwa iwe ni furaha tutakapokutana na Mola wetu atakapotulipa malipo ya kufunga katika mwezi wa Ramadhani. Na hii ndio tanbihi yetu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Katuletea karima,